Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifishe bandarini, uokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha. Nakutaka mpaji, vyote napata kwako. Niwapo mhitaji, utanijazi vyako. Nao waangukao, wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema na nehema, tunakushukuru kutuleta salama hadi hapa na kwa kutupa nafasi ya pekee ya kusikia sauti yako kupitia neno lako. Tunakuomba utawale mikutano hii, utufungue macho ya rohoni, utufundishe na kutuandaa kwa nyakati zinazokuja. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Ndugu zangu wapendwa, wageni na marafiki wanaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali duniani kupitia Bukelebe TV, kupitia Gold of Hope TV, kupitia Pizzo Online TV, na mitandao mingine ya jamii, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya kwanza, ni siku ya mfululizo wa mafundisho maalumu ya Biblia yanayoitwa Dhiki Kuu Inakuja. Huu ni mfululizo wa kipekee uliokusudiwa kufungua macho ya kiroho ya kila mtu anayetaka kusimama imara katika siku za mwisho. Jina langu ni Mchungaji Bukelebe Ngelela na nitakuwa pamoja nanyi kila siku kuchambua na kufundisha unabii wa maandiko yanayozungumzia kilele cha historia ya wanadamu, kipindi kigumu kuliko vyote, dhiki kuu. Usiku huu tunaanza kwa somo la msingi kabisa la utangulizi linalotuweka sawa kuelewa dhiki kuu. Tutatazama dhiki kuu ni nini, imetabiriwa wapi katika maandiko matakatifu, ni mambo gani yaliyoashiria ama yanayoathiria kuwa iko karibu, na vile vile tutaangalia kwamba ni jinsi gani sasa tuweze kujiandaa kiroho. Hili ni somo zito, hili ni somo kubwa, na pia ni somo la wokovu. Hivyo ninakukaribisha kwa unyenyekevu na moyo wa kusikiliza, na kama una Biblia iandae, kwa sababu Bwana ana jambo la kukuambia usiku wa leo. Mungu wetu uliye hai, Baba wa milele, Muumba wa mbingu na nchi, na mfalme wa utukufu, tunakuja mbele zako tena sasa tukiwa wanyenyekevu na wenye kiu ya kusikia sauti yako. Bwana, huu si wakati wa maneno ya binadamu, si muda wa hekima ya akili ya mwili, bali ni saa ya kusikiliza maneno yanayotoka kinywani mwako Baba. Tunakuomba kwa unyenyekevu Baba, unene nasi. Baba, fungua masikio ya rohoni ya kila msikilizaji. Vua giza la uelewa, vunja upotofu wa kiroho na uzungumuze kwa sauti ya upole inayopenya mioyoni mwetu. Tutakase Bwana, ili tufae kusikia mafundisho haya. Tunaamini kabisa kuwa unayoyasema kwa vinywa vyetu si maneno mepesi wala siyo hadithi, bali ni sauti ya Mungu kwa kizazi hiki katika siku hizi za mwisho. Bwana, ninaomba kwa kila nafsi inayosikiliza. Baba, ninaomba kwa kila anayeungana nasi kufuatilia masomo haya, iwe ni kijana, awe ni mzazi, au ni mzee, usiruhusu hata mmoja apite bila kuguswa, bila kubadilishwa, bila kupata ufunuo wa mbinguni. Tazama sasa tunaingia kwenye mafundisho ya siri zako takatifu. Uwepo wako uonekane, uwepo wako wenye mamlaka utawale kila neno, utawale kila wazo, utawale na kila sauti. Kwa jina la Yesu Kristo, mwalimu mkuu wa kweli, tunaomba na kuamini. Amina. Leo ni siku ya kwanza katika mfululizo wa mikutano yetu, mikutano ambayo imebeba kichwa kinachosema dhiki kuu inakuja. Na leo ndiyo siku yetu ya kwanza. Leo tunalo somo lenye kichwa kinachosema dhiki kuu inakuja. Tazama, majira yamekaribia, saa imefika, na milango ya rehema ipo ukingoni kufungwa. Wapendwa katika Kristo, Leo tunaanza safari ya mafundisho ya kina kuhusu kila ambacho Biblia inakiita dhiki kuu, kipindi kigumu zaidi ambacho wanadamu hawajawahi kupitia. Na kabla haujajiuliza ni lini, na kabla haujajiuliza ni kwa nini au kwa akina nani, nataka kwanza nikuulize, je, uko tayari kwa kile kinachokuja? Je, unajua kwamba rehema siyo ya milele? Na je, unajua kwamba Biblia haitufichi juu ya mambo haya, bali inatufunulia waziwazi kwa faida ya wokovu wetu? Mpendwa, dhiki kuu siyo hadithi ya kutisha. Dhiki kuu si simulizi ya kuwakatisha tamaa watu, bali ni onyo la rehema. Ni sauti ya Mungu ikisema kwa kizazi hiki. Msomaji wangu, tafadhali fuatana nami tukisome kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 18 na ule mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
tokeni kwake enyi watu wangu,
msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake.
wala msipokee mapigo yake. Dhiki kuu ni kipindi cha mateso. Dhiki kuu ni kipindi cha majaribu. Dhiki kuu ni kipindi cha taabu. Dhiki kuu ni kipindi cha mapambano ya kiroho ambayo kitaikumba dunia nzima kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kipindi hiki si dhiki ya kawaida, ni kipindi ambacho kila nafsi inapaswa kufanya maamuzi ya mwisho. Je, utasimama na Mungu au utafuata mfumo wa dunia hii? Msomaji wangu, tafadhali tufuatane katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 22.
Kwa kuwa wakati huo
Kwa kuwa wakati huo
kutakuwapo dhiki kubwa,
kutakuwako na dhiki kubwa
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu
ambayo haijawahi kutokea kwa namna wake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa,
hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
wala haitakuwapo kamwe.
Na kama siku hizo zisingalifupizwa,
Na kama siku hizo hazisingalifupizwa.
asingeokoka mtu yeyote.
Oh, neno linasema asingeokoka mtu yeyote,
Lakini kwa ajili ya wateule
lakini kwa ajili ya wateule
zitafupizwa siku hizo.
zitafupizwa siku hizo. Mpendwa, hii ni dhiki ambayo itagusa kila mtu. Haitakuwa ya nchi moja, haitakuwa ya bara moja, bali itakuwa ya dunia nzima, na itaweka kila mtu katika jaribio la mwisho, jaribio la mwisho la imani na uaminifu kwa Mungu. Leo tunaenda kuangazia maana ya dhiki kuu. Leo tutaenda kuangazia sababu za Mungu kuiruhusu. Leo tutaenda kuangazia majira ya dhiki kuu. Je, kwamba tuko wapi kwa sasa na jinsi ya kujiandaa kama Wakristo. Muda sio mrefu kutakuwa na maamuzi ya mwisho. Huu si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamuka na kusimama kwa ajili ya kweli ya Mungu. Dhiki kuu si tukio la kawaida, ni sehemu ya mpango wa Mungu wa mwisho kwa wokovu wa wanadamu. Ni kipindi cha upekuzi wa mioyo na kutenganisha kondoo na mbuzi na kuonesha tofauti kati ya wanaomcha Mungu na wale ambao hawamchi Mungu. Ni kipindi ambacho rehema itakuwa karibu kuondolewa kwa wale waliokataa kweli, na kila nafsi itapaswa kusimama binafsi mbele ya Mungu. Msomaji wangu, fuatana nami katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura 24 na ule mstari wa 21.
Kwa kuwa wakati huo
Kwa kuwa wakati huo
kutakuwapo dhiki kubwa
kutakuwako dhiki kubwa
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu
ambayo haijawahi kutokea kwa namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa,
hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
wala haitakuwapo kamwe. Kipindi hiki ni kipindi cha mateso makubwa ya kiroho na kimwili ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika historia ya wanadamu. Ni wakati ambapo uaminifu wa kila mtu kwa Mungu utawekwa kwenye mizani. Itakuwa ni mtihani wa mwisho wa imani ya wateule. Tofauti na dhiki nyingine ambazo zimewahi kutokea, hii ni ya kipekee kweli kweli. Kwa nini ni ya kipekee? Ni kwa sababu inatokea dunia kote, inatokea dunia nzima. Ni kwa sababu inahusiana na maamuzi ya milele ya wokovu. Ni kwa sababu inatanguliwa na muhuri wa Mungu kwa wale wote ambao ni wateule wa Mungu na kufungwa kwa mlango wa rehema. Msomaji wangu, fuata nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 7 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne
Baada ya hayo nikaona malaika wanne
wamesimama katika pembe nne za nchi,
wamesimama katika pembe nne za nchi,
wakizizuia pepo nne za nchi,
wakizizuia pepo nne za nchi,
upepo usivume juu ya nchi,
upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari,
wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
wala juu ya mti wowote.
Nikaona malaika mwingine
Nikaona malaika mwingine
akipanda kutoka mawio ya jua,
akipanda kutoka mawio ya jua,
mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
mwenye muhuri wa Mungu aliye hai,
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
akawapigia kelele wale malaika wanne
waliopewa kuidhuru nchi na bahari,
waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti,
akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu
hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu
wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Mpendwa, dhiki kuu bado haijaanza rasmi. Mungu bado anaweka muhuri kwa watu wake, lakini dalili zote zinaonesha kwamba wakati huu unakaribia kwa kasi sana na tena ya ajabu. Dunia inatikiswa kila upande, maadili yanazidi kuporomoka, vita na uvumi wa vita vinaongezeka, sheria za dini na uhuru wa imani vinaanza kupingwa. Hii ni ishara kwamba muda wa rehema unafika mwisho na ni dhiki kuu iko mlangoni. Msomaji wangu, fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 14 mstari wa 9 na ule mstari wa 10.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema
Na mwingine malaika watatu akamfuata
kwa sauti kuu,
akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
mutu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso yake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
katika kikombe cha hasira yake,
katika kikombe cha hasira yake,
naye atateswa kwa moto na kiberiti
naye atateswa kwa moto na kiberiti
mbele ya malaika watakatifu
mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
na mbele za Mwana Kondoo.
Mpendwa, Kabla ya dhiki kuu, ujumbe wa onyo unatangazwa ili kila mtu aweze kuchagua upande wake, kati ya kweli au uongo, kati ya Mungu au shetani. Wale wanaomcha Mungu kwa uaminifu, watahifadhiwa katika ile dhiki, watahifadhiwa katika dhiki hiyo, kama vile wana wa Israeli walivyohifadhiwa katika giza la Misri. Hebu tusome kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri,
nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri,
watu wapapase papase gizani.
watu wapapase papase gizani.
Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni,
Basi Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni,
kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri
kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3.
muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe,
Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe,
wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa
wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3.
muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote
Lakini wana wa Israeli wote
walikuwa na mwanga makaoni mwao.
walikuwa na mwanga makaoni mwao. Wale wanaomcha Mungu kwa uaminifu watahifadhiwa katika dhiki hii ambayo inakuja, kama vile wana wa Israeli walivyohifadhiwa katika giza la Misri. Sababu za kuwepo kwa dhiki ni nini? Sababu ya kwanza ni kufungwa kipindi cha rehema. Mlango wa rehema utafungwa. Rehema haiwezi kudumu milele. Dhiki kuu ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kutamatisha historia ya dhambi. Msomaji wangu, tusome kile kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 12 na ule mstari wa kwanza.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu,
jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako,
asimamaye upande wa wana wa watu wako,
na kutakuwapo
na kutakuwapo tangu,
kutakuwa na wakati wa taabu,
na kutakuwa wakati wa taabu,
mfano wake haukuwapo tangu
mfano wake haukuwapo tangu
ilipoanza kuwapo taifa
ilipoanza kuwapo taifa,
hata wakati huo huo.
hata wakati huo huo.
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Sababu ya kuwepo kwa dhiki kuu ni kufungwa kwa kipindi cha rehema. Sababu nyingine ya dhiki kuu ni kutenganisha walio wa Mungu na wasio wa Mungu, ni kutenganisha kati ya kondoo na mbuzi, ni kutenganisha kati ya magugu na ngano. Msomaji wangu, katika kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari wa 17 na ule mstari wa 18.
Nao watakuwa wangu,
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo.
katika siku ile niifanyayo,
Naam, watakuwa hazina yangu hasa,
naam watakuwa hazina yangu hasa,
nami nitawaachilia
nami nitawaachilia
kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe
kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe
amtumikiaye.
amtumikiaye.
Ndipo mtakaporudi,
Ndipo mtakaporudi,
nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu,
nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu,
na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Moja sababu nyingine ya kuwepo hii dhiki ni kutenganisha walio wa Mungu na wasio wa Mungu.
Lakini sababu nyingine ya kuwepo kwa hii dhiki ni kuhakikisha kila nafsi inafanya uamuzi wa mwisho. Hakuna kisingizio mpendwa. Kila mtu atachagua upande wake. Hakuna mtu atakayesingiziwa upande wa mwingine. Mifano ya kiunabii ya Kiisraeli iliyowahi kupitia dhiki kuu ni kile kipindi cha Sodoma na Gomora. Kipindi hiki dhiki ilikuja. Katika kipindi hiki watu wa Mungu waliokolewa, Lutu waliokolewa. Kipindi kingine ni kipindi cha Nuhu na gharika. Kabla ya gharika, Noa aliingia kwenye safina. Kipindi kingine ni Yusufu katika gereza. Ilikuwa dhiki, lakini ilikuwa ikimtayarisha kwa ajili ya utukufu. Je, wateule watakuwepo katika dhiki hiyo? Kwa sababu tunaona dhiki hii ni dhiki ya kutisha. Kwa sababu tunaona dhiki kuu ni dhiki ambayo haijawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nina imani ya kwamba itakuwa ni dhiki isiyo ya kawaida. Ninaamini kabisa kwamba itakuwa ni dhiki ya ajabu. Ninaamini kabisa kwamba itakuwa ni dhiki ya kipekee. Ninaamini kabisa kwamba itakuwa ni dhiki ya kuogofya. Sasa je, katika dhiki hiyo, je, wateule wa Mungu watakuwepo katika dhiki hiyo? Ndiyo, watu wa Mungu hawataondolewa duniani kabla ya dhiki kuu, bali watahifadhiwa katika hiyo dhiki. Hebu tusome kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 7 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 7 na ule mstari wa 14.
Nikamwambia, Bwana wangu,
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu,
nao wamefua mavazi yao
nao wamefua mavazi yao
na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Yesu mwenyewe aliomba katika kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 15. Aliomba ya kwamba si kwamba watakatifu hao watoe duniani, bali awalinde na yule mwovu. Msomaji wangu, hebu tusome somo hili, tusome fungu hilo, kitabu cha Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 15.
Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu,
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
bali walinde na yule mwovu.
bali walinde na yule mwovu. Watu wa Mungu wataendelea kuwepo hata katika dhiki hiyo, lakini jambo la kutia nguvu na kutia faraja, watu hawa watalindwa na Mungu. Tusome kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 2. Kuna maneno hapo pia, msomaji wangu, tusome sehemu hiyo.
Kwa maana asema,
Kwa maana asema,
wakati uliokubalika nalikusikia,
wakati uliokubalika nalikusikia,
siku ya wokovu nalikusaidia.
siku ya wokovu nalikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama, wakati uliokubalika ni sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Tazama, siku ya wokovu ni sasa. Mpendwa, sasa ni muda wa kutubu. Sasa ni muda wa kujifunza kweli ya Mungu. Sasa ni muda wa kufuata maagizo ya Mungu. Usingoje rehema ifungwe. Usingoje mlango wa rehema ufungwe. Mpendwa, dhiki kuu sio tishio, ni tangazo la ukombozi kwa wale waaminifu. Ni kipindi cha mateso makali kwa dunia, lakini pia ni kipindi cha ushindi kwa watu wa Mungu kama Nuhu. Ni kipindi cha ushindi kwa watu wa Mungu kama Lutu. Ni kipindi cha ushindi kwa watu wa Mungu kama Danieli. Ni kipindi cha ushindi kwa watu wa Mungu kama wewe ambaye utaamua jukumu la kusimama katika kweli ya Mungu. Wale wanaomtanguliza Mungu nao pia wote watashinda katika dhiki hii. Msomaji wangu, tusome kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 3 na ule mstari wa 10.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa umelishika neno kwa subira yangu,
mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda
utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote,
utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kwa ajili ya ulimwengu wote,
kuwajaribu wakao juu ya nchi.
kuwajaribu wakao juu ya nchi. Mpendwa, mutafute Bwana maadamu anapatikana, muite Bwana maadamu yupo karibu. Huu ni muda wa kuyachunguza maandiko na kuubaini ukweli na kuufanyia kazi, kwa sababu mlango wa rehema unaenda kufungwa na dhiki kuu tayari inaenda kushika nafasi. Sasa tunapoenda kufikia mwisho wa masomo haya katika siku ya leo, somo hili ambalo ni somo la kwanza kuhusu dhiki kuu inakuja, ndugu yangu msikilizaji, natamani uwe umesikia sauti ya Mungu ikisema moyoni mwako. Tunapoangalia mambo yanayoendelea duniani, tunapoangalia mambo yanavyoenda duniani, ni wazi kuwa hatuko mbali na dhiki hii. Ni wakati wa kuchukua hatua za kiroho sasa, sio kesho, sio baadaye, bali ni sasa. Lakini ndugu yangu, somo la leo limekuwa kama lango la kutupeleka mahali pa kina zaidi. Kesho tutaingia ndani zaidi. Tutaangazia jambo ambalo mtu yeyote asipolisikia atakuwa amejinyima neema ya pekee kabisa ya kiroho. Tafadhali mpendwa, usikose somo la kesho. Hakika atakayekosa somo la kesho atakuwa amepata hasara ambayo si rahisi kuirekebisha. Na kama hatujafunga kwa sala, na kabla hatujafunga kwa sala, kama una swali mpendwa, kama una swali lolote liandike kwenye sehemu ya maoni, nasi tutalijibu kwa ushahidi wa maandiko matakatifu. Ikiwa hautapenda swali lako lionekane hadharani, basi unaweza kutumia kwa njia ya WhatsApp swali lako, nasi tutalifanyia kazi na tutakupatia majawabu. Tumia nambari ifuatayo kuuliza swali lako ama kutuma swali lako. Nambari ya WhatsApp ya 067 3950509 ni namba ya 067 3950509. Asante kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kuungana nasi katika siku ya leo. Leo ndio mianzo mwa masomo haya yenye kichwa kinachosema dhiki kuu inakuja, na kesho tutaendelea na somo la pili. Tutakuwa na mfululizo wa masomo haya unabii kuanzia leo ya tarehe 19 mwezi wa 7 2025 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Tafadhali usikose mfululizo wa masomo haya kwa sababu ni masomo maalumu na muhimu kabisa katika kipindi chetu. Mpendwa, usikose somo la kesho. Tunapofikia miisho mwa masomo katika siku yetu ya leo, basi ni kuombe Pastor Frenki uweze kuahirisha mikutano hii kwa sala.
Baba yetu uliye mwema, Mungu uliye mbinguni, Mungu uliye muumbaji wa mbingu na nchi, asante kwa somo zuri ambalo tumeona ya kwamba dhiki kuu inakuja, lakini tunalo tumaini ya kwamba watakaojikabidhi mikononi mwako wataokolewa. E Mungu, tupatie hekima ya kulijua jina lako na neno lako, ili tuwe kwenye sehemu ya wale watakaookolewa, lakini hata wale mpaka sasa wapo gizani, waangazie nuru hii, wasikie somo hili na wabadilike, hatimaye waweze kukubali katika maisha yao, ili dhiki kuu itakapokuja tusiwe miongoni mwa watakaoangamia, bali tuwe mikononi mwa wale ambao miongoni mwa wale watakaookolewa. Mbariki msikilizaji yule aliyetenga muda kusikiliza somo hili, akabarikiwe mashambani, akabarikiwe mjini, akabarikiwe aingiapo, Akabarikiwe atokapo, akabarikiwe kwa watoto wake, akabarikiwe kwa majirani na kila jambo litendalo likafanikiwe, maana ametenga kusikiliza neno lako la uzima. Ndivyo ambavyo nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.